Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nachukua fursa hii vile vile kuwashukuru waandaaji wa jumuiko huu na hususan kabisa ndugu yangu Bwana Juma Nchia ambaye alinipa mwaliko huu sio muda mrefu uliopita, na kwa bahati alhamdulillah tumeweza kuhudhuria jambo hili muhimu, na mahudhurio haya ni kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili. Hili ni jambo muhimu sana. Waislamu wanakusanyika, wanajadiliana, wanabadilishana mawazo, wanaelimishana na mengineyo. Nianze kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, jahidul kuffar bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Aya ya mwanzo inatuhimiza swala la elimu, swala la elimu. Na hili linafungamana moja kwa moja na hilo ambalo nimepewa hapa nilizungumze, miamala ya Kiislamu. Uislamu ndugu zangu katika imani ni elimu, ni maarifa. Uislamu unatuelimisha namna ya kuishi katika maeneo yote yanayohitajika na mwanadamu. Maisha yako ya kiibada hizi za kwa wewe na Mwenyezi Mungu, ibada sharia hizi, kusali, kufunga, Uislamu unaelekeza, una mafundisho yake juu ya namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu unatuelekeza namna ya kutafuta maisha, talabul ish au kasbul mal, namna ya kuchuma mali na kwenda katika ardhi kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu unahamasisha jambo hili na umeweka mipaka yake na miongozo yake. Uislamu unatufunza mambo ya ndoa na familia. Uislamu unatufunza vile vile masuala ya siasa, jambo ambalo hatujawa tunalizungumza vizuri, lakini inshallah taala huenda miongoni mwenu wapo watakaojitokeza kwa ajili ya kufanya juhudi katika kuizungumza siasa katika Uislamu, kwa sababu mambo ni mengi ya kufanya. Hatuwezi sote tukafanya mambo yale yale. Wakati mwingine lazima tugawane, wewe fanya juhudi hapa, wewe fanya juhudi pale, lakini wote tunajenga jengo moja. Nimesimamishwa hapa kama mtu ambaye pengine ameonekana anafanya juhudi katika mambo haya miamala na kadhalika, mambo ya kiuchumi ya Kiislamu, mambo ya kifedha ya Kiislamu, na kwa kweli ni eneo ambalo nimechagua kulifanyia juhudi na wenzangu, wako wenzangu wengi alhamdulillah, na wako vijana wengi ambao wanafanya juhudi hizi na kina mama na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo ambalo linahitaji kufanyiwa juhudi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu bila ya chumo la halali, ni kwamba kile ambacho tunakihofia huko mbeleni hatutosalimika nacho. Tunakuja kusali hapa pamoja na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kutaka fadhila zake, tunataka atuepushe na moto. Moto huu hauepukwi tu kwa kusali na kufunga, moto huu unaepukwa vile vile kwa miamala. Kwenye miamala kama haiko sawa, moto utakutana nao huko. Miamala yako ya biashara, ya kifedha, kama haijanyooka hivi, haijafuata matakwa ya Mwenyezi Mungu, hauko salama huko, utaingia, hilo litakuangusha. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yadkhulul jannata lahmun nabatat min suhti, haingii peponi mtu ambaye ana pande la nyama lililoota kutokana na chumo la haram. Chumo la haram. Lazima utapita motoni kwa sababu ya kile ulichokichuma hapa hakikuwa halali.
Na vile vile imethibiti ya kwamba baadhi ya maombi yetu hayawezi kufika hapo juu kama itakuwa tunachuma machumo ya haramu. Hadithi mashuhuri bila ya kuirejea kwa sababu ya muda, ya bwana yule ambaye amekaa na muomba Mwenyezi Mungu ashhatha akhbara, hali hoi hai na nini, yuko huko anamuomba Mungu amjibu dua zake, Mungu hamjibu kitu. Kwa nini? Kwa kuwa amevaa cha haramu, anakula cha haramu na nini vya haramu. Vipi atajibiwa dua zake kama nguo yake ya haramu, chakula chake cha haramu, kazi zake za haramu? Dua yako haiendi mahali. Na dua silahul mu'min, dua ndio silaha ya Muislamu. Kwa hivyo masala ya miamala ni masala muhimu sana. Kwa muda ambao nimepewa kuitathmini miamala inataka muda mrefu zaidi, lakini hapa nitazungumzia tathmini kwa upande wa kitaasisi. Tumekaaje katika taasisi zinazotoa huduma kwa kuzingatia kanuni za miamala ya Kiislamu. Nilisema katika utangulizi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jahidul kuffar, fanyeni juhudi dhidi ya ukafiri. Ukafiri ni mfumo, kwenye siasa upo, kwenye uchumi upo, kwenye familia upo, ukafiri upo kwenye mitaa, umetuzunguka mfumo ya kikafiri. Inatakiwa Muislamu kwa agizo hili la Mtume sallam, jahidul kuffar, fanyeni juhudi dhidi ya makafiri na mifumo ya kikafiri, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na kwa nafsi zenu, wa alsinatikum, na kwa ndimi zenu. Sasa kila mmoja hapa anaweza kuwa ana nafasi yake. Kuna mwenye mali anatakiwa afanye juhudi kubwa dhidi ya mfumo wa kikafiri kwa mali yake, kuhakikisha ya kwamba mali yake mahala anapoitunza anaitunza sehemu ambayo inawafikiana na mfumo wa Kiislamu, na anaichuma kwa utaratibu wa Kiislamu, anaihifadhi kwa taratibu za Kiislamu na kadhalika. Juhudi tulizoanza kuzifanya miaka 2008, tukawa na benki, tukasema tuwe na madirisha ya benki za Kiislamu. Changamoto zipo katika uelewa, hiki ni kitu gani, ukweli si kweli. Hayo ni mambo yanahitaji darasa la masaa, hatutoingia huko, lakini juhudi wenzenu tumezifanya na zinaendelea kufanywa kuhakikisha ya kwamba Muislamu anako mahala ambapo anaweza kuweka hela yake, na kuna watu wamechukua dhamana ya kwamba tutaisimamia hela hii kwa utaratibu wa Kiislamu. Hiyo sio juhudi au juhudi, ndugu zangu? Maana ilikuwa upeleke pesa benki watu wasimamie kimfumo wa kikafiri tu basi, na huwezi kuuliza chochote, watakavyofanya ndio wamefanya. Tumefika mahala tukawa sasa na hizi benki tunazo takriban 5 hapa nchini. Kuna madirisha kama 4 na benki moja. Swali la msingi la kujiuliza na wewe kujitathmini katika mada ya shekhe hapa, katika mambo ya kujitathmini ni kwa wewe mali yako, pesa yako inakaa wapi? Sasa wakati mwingine inatusikitisha kidogo, lakini tunafahamu, uelewa. Elimu ndio lile ambalo tulianza nalo kwenye aya kwamba tutakiwa hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawezi kuwa sawa. Sasa elimu inapokuwa ndogo au haipo, tunapata tabu. Unapata tabu unapokuta msikiti akaunti yake iko kwenye benki isiyokuwa ya Kiislamu. Unapata tabu sana. Hapa Dar es Salaam au Bagamoyo au katikati ya miji unapata tabu sana. Yaani msikiti bado umeandikwa pale, ukichangia mchango wake peleka NMB. Hapa Dar es Salaam hii inakupa tabu sana. Kwa watu wanafanya juhudi kuhakikisha hivi vitu vipo mahala pa kuweka fedha yako Kiislamu, lakini bado ima watu wa bodi ya msikiti au hawajafahamu. Tuna wajibu wa kufahamishana kwamba kuna hizo nafasi, watu wamefanya juhudi, tuzitumie nafasi hizo. Kwa hiyo benki tumejitahidi kwenye upande wa benki, lakini haitoshi, tunahitaji zaidi. Kwa hiyo tunaendeleza kufanya juhudi za haya mabenki yaendelee kutoa huduma, sio benki hizi tano, ziwe nyingi.
Mheshimiwa ametoka hapa, lakini moja katika mambo ambayo tunayaeleza na media ziko hapa ni kwamba inatusikitisha sana. Tusikitisha sana kama Waislamu tunapokuwa hatuzitumii huduma hizi za kibenki za Kiislamu. Lakini inatusikitisha vile vile wakati mwingine tunapoona serikali yetu kwenye taasisi zake, mabenki yake, benki zake, benki za umma, benki zetu zinazoendeshwa kwa kodi za Watanzania hazijazindua huduma hizi, hazijaweka madirisha ya Kiislamu. Hili linatusikitisha na nalisema wazi kabisa ili walisikie, natusikitisha na wajitafakari kama wao, kama wahudumu wa wananchi, kwa kiasi gani wanawaacha Waislamu katika utoaji wa huduma za kifedha katika mabenki yao. Watendaji wa benki hizo wajitafakari, kwa sababu hakuna sababu leo miaka 10, 15 ya uendeshaji wa kibenki za Kiislamu nchini hapa iwe wao bado hawajui tu na hawaelewi na hawaoni haja. Haiwezekani. Na tunawalipa sisi kwa fedha zetu, mali zetu na kadhalika, haiwezekani. Sasa hilo linatusikitisha kwa sababu tunaziona ni benki zetu bila ya kuzitaja, benki takriban 5 za umma hazina hata dirisha la huduma za kibenki za Kiislamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakiwa bi alsinatikum, mfanye juhudi kwa kupaza sauti. Na huu ni wakati mnasaba kabisa. Nafikiri mnanielewa ninaposema wakati mnasaba, eh? Mnaelewa nyinyi. Nyinyi mnaelewa. Huu ndio wakati wake wa kupaza sauti. Tumejitahidi vile vile kwenye vikoba vya Kiislamu ambavyo ndugu yangu hapa ataeleza Basanga. Juhudi hii ni juhudi kubwa sana kwa sababu ni grassroots. Benki kuna watu wengine inakuwa vigumu kuzifikia, ima makato makubwa, hali zetu dhaifu na kadhalika na nini, lakini kuna utaratibu wa vikoba. Na nimeona hapa itakuja kuelezwa katika mipango mikakati, katika mikakati ya kiuchumi, masala ya misikiti na ina role ya kuplay. Hivi vikoba lazima tuwe navyo katika kila maeneo yenye misikiti. Lazima kuwe kuna kikoba cha Kiislamu, vikundi vya kuweka akiba na kukopeshana Kiislamu ni kitu kinatakiwa kiwepo katika kila eneo. Na ndugu yetu hapa anafanya juhudi kubwa sana, Bwana Basanga atakuja kueleza hapa. Hiyo ni juhudi imefanyika. Tumefanya juhudi katika bima. Bima, kuweko bima za Kiislamu. Magari yetu ambayo ni lazima tuyakatie bima, tukate katika bima ambazo zinakwenda kwa utaratibu wa miamala ya Kiislamu. Ziko kampuni mbili, lakini ujumbe pia tunaupeleka kwenye serikali sikivu kwa taasisi zake. Pia wanatakiwa lazima wazindue huduma hizi, kwa kuwa ni taasisi zetu, ziko hapo kwa ajili ya kutumia kuwahudumia Watanzania, sio watu fulani tu, au kutulazimisha sisi tutumie huduma kwa mfumo ambao hauendani na imani zetu. Kwa hiyo bima vile vile imeanza katika nchi, Zanzibar Insurance Company, First Takaful, First United Takaful, zimeanza kampuni mbili na inshallah taala zitaendelea kujitokeza kadri tutakavyokuwa sisi tunaonyesha utayari wa kutumia huduma hizo, kwa sababu kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa forces of demand and supply. Ili supplier, mtu asambaze kitu fulani, lazima kuonekane kunahitajika kile kitu. Kwa lazima tuonyeshe uhitaji wa huduma hizo na tuzitumie. Hata wale ambao wana mifumo isiyokuwa yetu waone wanapoteza wateja kabisa, kwa sababu hawana mifumo yetu. Eneo jingine ambalo ndugu yangu hapa amelitaja ni kwenye masoko ya mitaji. Masoko ya mitaji, capital markets. Juhudi inafanyika ya kuhakikisha kwamba Waislamu wanazo bidhaa ambazo anaweza kuwekeza pale na akapata faida ya halali, na ile fedha ikatumika kwenye mambo ya halali, akawa anapata kipato na amechangia kwenye miradi halali katika nchi yake au katika jamii yake. Hii ndio kitu kinachoitwa sukuk. Sukuk ni hati ya uwekezaji. Ni hati ya uwekezaji, unawekeza, unatoa fedha kushiriki katika mradi fulani ambao utazalisha au utaendeshwa kibiashara, na faida itakayopatikana wewe kama mwekezaji utapewa kiasi cha faida kinachopatikana katika ule mradi. Baadhi ya makampuni yameanzisha, baadhi ya benki imezindua, baadhi ya kampuni binafsi, kuna baadhi ya shule zimezindua sukuk. Lakini kubwa ambalo litatufanya wote tujisikie tumejumuishwa katika nchi yetu ni serikali kuwa na sukuk. Serikali kuanzisha utaratibu wa kuweza kupata fedha za miradi ya kimaendeleo na miradi mbalimbali kwa kutumia utaratibu huu wa Kiislamu wa sukuk, utaratibu ambao wanaujua na unafahamika na unafanya kazi dunia, sehemu nyingi duniani, nchi nyingi duniani, mpaka hizo nchi ambazo ukafiri ndio umeota mizizi, pia wanatumia njia za sukuku kwa ajili ya kupata maendeleo na kuwajumuisha watu wao waweze kushiriki kwenye maendeleo ya nchi zao na kupata vipato halali. Kwa hiyo eneo la sukuku pia tumepiga hatua, lakini tunataka mama wetu wote kama serikali vile vile nao waingie katika kuhakikisha ya kwamba tumekuwa tukipata maswali sana sisi, bonds, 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 yanapita ma message huko mazuri mazuri, wekeza kwenye bond bwana, miaka 15 unapata 15% bwana, haina kodi, haina nini. Sasa bondi hii zilizopo hizi hazitufai, ni riba tupu. Lakini serikali ikitaka, na sisi tuna kila sababu ya kuifanya itake, kwa kuwa ni raia wa nchi hii na tunahitaji kuhudumiwa na serikali hii. Kwa hivyo tuna kila sababu bi alsinatikum, kwa ndimi zetu kusema tunahitaji kitu hiki, ili na sisi tupate fursa ya kuwekeza, tupate kile wanachokipata wale wengine kule kwenye utaratibu ule. Uje utaratibu wa Kiislamu, watu waweze tuwekeze, tuweze kupata faida halali na kwa kuchangia katika miradi halali au miradi mizuri ya kimaendeleo. Kwa sukuk tumepiga hatua. Kwa dakika ambazo nimepewa siwezi kuyazungumza mengi, lakini nisisitize kwamba kuna jambo zuri ambalo serikali hii imelifanya ambalo hatupaswi kuwa walegevu. Mikopo ya halmashauri. Mikopo ya halmashauri, najua kuna vilio vya urasimu na nini na nini na nini, inawakatisha tamaa. Lakini msiache fursa hii, msiache fursa hii. Tusiache, tusibweteke na fursa hizi. Waache watupotezee muda mwaka mmoja miwili, unaenda unarudi, usikate tamaa. Kwa kuwa ni mikopo ya 10% ya halmashauri isiyokuwa na riba. Sasa hii inarudi katika mipango mikakati ya kiuchumi, kukuja pamoja vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, vikundi vya walemavu, kuzitumia fursa hizi bila kukata tamaa. Mtasumbuliwa, hutopata mwaka huu pengine, lakini jifunze kuna kosa gani linatakiwa lirekebishwe, rekebisha. Nenda tu, nenda, uwe king'ang'anizi kwenye mambo haya. Mambo haya nataka uwe na grit, uwe tayari kung'ang'ania, kwa sababu ni fedha zenu, mnastahili kupewa. Na huyu afisa wa mambo ya kijamii anatakiwa kusaidie wewe ili uweze kuzipata hizo. Kwa hiyo ni fursa ambayo inatakiwa tuitumie, ni fursa nzuri sana. Naipongeza sana serikali kwa juhudi hiyo, na tunataka juhudi hiyo iendelee na iboreshwe zaidi na isiingizwe masala ya riba huko. Wasije wakaingiwa na tamaa ya kusema sijui tunataka kupreserve value, sijui 4% sijui ya mfumuko wa bei, mfumuko wa bei tunataka tuweke kidogo gharama. Wasifike huko. Kwa tuendelee kuzitumia fursa hizo. Naambiwa muda wangu umeisha, lakini natumai mmepata kidogo kufahamu yale ambayo yanafanywa katika juhudi. Na juhudi hizi zinahitaji pande zote mbili, na nyinyi ni wadau muhimu katika kufanikisha matunda yanayokusudiwa ya juhudi hizi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum.